Ndugu zangu, tusikilize sheria za Kanisa Katoliki zinasemaje juu ya ndoa. Sheria zinazohusu ndoa ni sehemu ya sheria zinazohusu sakramenti katika kanisa na zimepewa sehemu muhimu katika mkusanyo wa sheria kanuni. Kanisa Katoliki ni jumuiya ya wokovu na sakramenti saba ni njia kuu ya utakatifuzaji wa waamini na pia maisha na ukuaji wa kanisa lenyewe. Ndoa kama sakramenti nyingine inakusudiwa kuleta wokovu kwa wanandoa. Ndoa ni njia ambayo kazi ya ukombozi ya Kristo huingia katika maisha ya watu. Katika kifungo cha sakramenti hii, wanandoa hupeana neema katika maisha yao ya kila siku. Kama wanandoa, mwishowe watahukumiwa juu ya uaminifu wao kwa agano hili la kisakramenti. Ndoa ikiwa mojawapo ya sakramenti ni mwitiko kwa mwito wa Mungu. Kama Mtaguso wa Pili wa Vatikano unavyotufundisha, wote tumeitwa kuwa watakatifu. Lakini mwito huu wa jumla na kila mwito maalum ikiwemo ndoa ni mwito wa kuungana na Mungu. Kinachofanya ndoa kuwa kifungo halali ni nini? Ndoa huwa halali baada ya kuzingatia mambo makuu matatu: utoaji uhuru wa ukubali wa wanandoa; mbili, kutokuwepo kwa kizuizi; tatu, ufuataji wa utaratibu wa kanuni kama ulivyoagizwa na sheria. Kibali cha ndoa lazima kitolewe na mwanaume na mwanamke ambao wana uwezo kisheria kufunga ndoa na hawazuiliwi na kizuizi. Kwa hiyo si kila mmoja anaweza kafunga ndoa iliyo halali. Kwanza kabisa ni lazima ukubali wenu, mkubaliane, bwana, tunaenda kufunga ndoa. Sawa sawa, mnakubaliana, mnajadiliana, na ni mchakato wa taratibu taratibu, mnafahamiana. Sasa je, ndoa ya wabatizwa wawili kama sakramenti? Ndoa halali kati ya wabatizwa wawili ni sakramenti. Huwezi kuwa na ndoa halali ya Kikristo kati ya wabatizwa wawili ambayo wakati huo sio sakramenti. Ndoa kati ya mbatizwa na asiyebatizwa sio sakramenti, hivyo hubakia katika ngazi ya muungano wa asili, natural bond, lakini ni ndoa halali. Kinacho hapo ni nini? Ndio maana mara nyingi wakati wa maandalizi ya ndoa takatifu, wale walioitwa wanafunzi wa dini, walioitwa baadaye watakaji, wanafunzi wa dini, baadaye katekumeni, hawa wote katika kipindi hicho chote cha kujifunza ukatekumeni, kama tayari alishaona huenda baada ya mwaka mmoja au miaka 2 atafunga ndoa, huyu mtu ni lazima pia kumuingiza katika mafundisho yanayogusa Ukristo wenyewe na ndoa tarajiwa. Na huyu aliyekuwa mkatekumeni atapasika amalize mafundisho yake. Akimaliza mafundisho yake akabatizwa, basi ataenda kufunga ndoa kama Mkristo na sio kama ambaye hajabatizwa. Na kama hajabatizwa na bado anatarajia kubatizwa au si Mkristo Mkatoliki, basi utaratibu wa kibali maalum kutoka kwa Baba Askofu unapaswa utolewe, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Ahadi ya ndoa. Kwa nini watu wanaahidi siku ya ndoa? Maana ni lazima uahidi, eh? Sio kukubali tu. Ahadi ya ndoa, engagement au kuingia uchumba. Kuingia uchumba ni kuweka ahadi ya ndoa. Kuingia uchumba kwa wenyewe sio agano la ndoa, bali ni ahadi ya kuja kufunga ndoa hapo baadaye. Canon law au sheria ya kanisa namba 1062 inayataka mabaraza ya maaskofu kuweka sera juu ya uchumba, mfano kuhusu mashahidi, mahari, jukumu la wazazi kuendana na desturi za mahali na sheria ya nchi. Ahadi ya kufunga ndoa haimpatii mtu haki ya kufungua kesi katika mahakama ya kanisa ili kushurutisha ahadi itekelezwe, yaani kufunga ndoa. Ila kama mchumba amevunja uchumba, mchumba mwenza ana haki ya kuchukua hatua za kisheria mahakama ya kiserikali, kudai kusafishwa jina na kurudishiwa mali kama alikwisha toa. Hii inaendana na mchakato wa uchumba. Una mchumba wako, mmeshapeana vya kupeana zawadi, mmefanya engagement, mmevishana, wengine wanavishana mpaka pete za uchumba, mmeshatoa zawadi mbalimbali, umeshatoa na mahari kwa ajili yake ili mfunge ndoa. Bahati mbaya ikatokea kwamba mchumba wako huyo au Huyo mchumba wako akasema sasa bwana, mimi nakukataa. Ni bahati mbaya hapa ni kama ina base tu kwa mwanamke. Sasa mwanaume je, anapokataa sheria inasemaje? Inasemaje sasa? Manake wewe mwanaume unapaswa pia umsafishie jina huyu dada uliyemkataa, inakuwaje? Lakini hapa moja kwa moja inaonyesha namna mwanamke anaposema sasa bwana, mimi nimeamua nikaolewe kwa mwanamume mwingine. Sasa sheria inasemaje? Sheria inasema kwamba unapaswa ukafungue kesi mahakamani, mahakama za kawaida kudai kesi ya madai, wakurudishie pesa yako. Lakini mara nyingi kanisa lina busara zake namna ya kuyamaliza haya mambo, msifike mbali. Lakini una haki ya kusikilizwa, kurudishiwa mahali yako na kusafishiwa jina. Manake kila kona watakuwa wanasema bwana, unamuona huyu tena, watakuita majina ya ajabu vijana, watasema huyu boya, huyu mchumba wake kamkimbia huyu boya. Sasa lazima usafishe jina, lazima usafishe jina. Usafishiwe jina, na unasafishiwa jina kwani kwa fine pesa au vitu au basi utarudishiwa. Ndio mambo haya. Kwa hiyo lazima myafahamu haya mambo. Kwa hiyo ahadi ya kufunga ndoa, kwa hiyo haimpatii mtu haki ya kufungua ahadi ya kufunga ndoa haimpatii mtu haki ya kufungua kesi katika mahakama ya kanisa. Kwa hiyo haya mnayamaliza kwa wajumbe, wengine wanayamaliza kwa watendaji, wengine kwa vitongoji. Bwana, nimejia ile pesa yangu ile mahali niliyoitoa, na ninyi mkawa mashahidi, mkashuhudia wazee na mkanywa chochote, naombeni changu, mchumba wangu kanikimbia, kaolewa au katangazisha uchumba na mwanaume mwingine. Ndio utaratibu unavyokwenda hivyo. Lakini kanisa halitahusika kusikiliza kesi yenu ya migogoro yenu. Itawaambia bwana, angalieni ya Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe Mungu. Muangalie huko huko. NB, matangazo ya ndoa. Kwa nini ndoa kabla mjafunga ndoa, ndoa zinatangazwa? Matangazo ya ndoa. Majina ya watakaofunga ndoa hutangazwa hadharani, kwa sababu ndoa sio swala la siri. Ndoa ni swala la hadhara, na hivi matangazo ya ndoa ni ya lazima, ili kama kuna mhusika yoyote ambaye ana kizuizi, jamii iweze kusimama kindumbwendumbwe na kusema huyu bwana asifunge ndoa kwa sababu sheria, kwa sababu kuna hiki na hiki. Huyu bwana asifunge ndoa kwa sababu ana wake watatu. Huyu bwana asifunge ndoa, si wake watatu tu, mmoja wao ana ndoa. Kwa hiyo huyu asifunge ndoa kwa sababu ndoa yake bado inaishi. Huyu bwana asifunge ndoa kwa sababu ni mwehu. Wakati mwingine mtu anaweza akasema bwana, au mwenye, siku hizi hatutumii maneno makali mwehu, wanashauri tutumie ana ulemavu wa akili, tupunguze makali. Huyu ana ulemavu wa akili, huyu ana ulemavu wa ngozi, huyu ana ulemavu wa macho. Sasa wanaofunga ndoa ni lazima wawe wale wanaoweza wakakidhi vigezo na masharti ya ndoa. Wanaofunga ndoa ni wale ambao wanaweza kuhimili majukumu ya ndoa. Sasa mtu ambaye hajui hata jana ilikuwa juma ngapi, mtu ambaye hata hajui tofauti ya chungu, sahani, bakuli, mtu ambaye hajui tofauti ya bafuni na jikoni, unaoa unapeleka wapi? Kwa hiyo vigezo na masharti, ndio kama hivi. Mtu ambaye unampatia chakula, tuseme anachukua sahani ya plastiki anaweka kwenye moto ili akaange dagaa, anachukua beseni anaweka kwenye moto achemshe maji ya kuoga, beseni la plastiki. Huyo kweli jamani? Kwa hiyo watu watakaposikia huyu anataka kufunga ndoa, hapana, asifunge ndoa huyo. Huyo ni mnara, network haiko vizuri kichwani huyo. Huyo hapana, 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 ana shida fulani huyo, ana utindio wa akili huyo. Au wakati fulani unaweza ukaona ukao vigezo na masharti, labda wewe ni hanithi, na uhanithi Si jambo jepesi kulitambua bila maelezo au prescription za daktari, lakini inawezekana ikawa imeshathibitika. Na vitu kama hivi vinapotokea, ni ndio maana kabla ya ndoa mapadre au baba paroko au wakili paroko atakutuma uende kwa daktari. Vitu vya kupimwa mojawapo ni vitu kama hivyo, kwamba uko fit au hauko fit. So unadanganya tu. Kwa hiyo lazima uwe fit. Na ukifunga ndoa kwa kudanganya, huku wewe ni hanithi, ile siyo ndoa halali. Ni ndoa halali lakini si sakramenti. Yaani ulifunga kama kufunga, lakini kisheria haikubaliki. Yaani umefunga ndoa huku haujakidhi vigezo. Ndoa imefungwa, ulidanganya na unajua kabisa wewe ni hanithi na huwezi kuhimili majukumu ya ndoa. Ndoa itatangazwa kitu kinachoitwa nullification of the marriage. Itasomwa ile iliyodhaniwa kwamba ni ndoa si ndoa kuanzia leo. Ni wazi wakati fulani kanisa litaweka jina lako kwa sababu ya watatangaza, itatangazwa rasmi kwamba hiyo ndoa hakuna taraka hapo, hakuna neno la taraka. Katika kanisa Katoliki hatuna neno linaloitwa taraka. Sema huyu aliyefunga ndoa tarehe fulani, ile ndoa si haishi, yani ndoa haishi. Na hivi kila mmoja achukue 50 zake. Umeona mambo yalivyo mazito ya ndoa. Kwa hiyo matangazo ya ndoa, lengo la matangazo ya ndoa ni nini? Lengo ni kuwafahamisha waamini kuwa waliotajwa wanakusudia kufunga ndoa, na kama wanafahamu kizuizi chochote basi watoe taarifa kwa padre au kwa paroko. Ndio maana wanasema anayejua kizuizi chochote cha ndoa hii apeleke mapema kwenye ofisi ya padre au paroko au ofisi ya padre na makatikista waambiwe. Tunaelewana? Kwa hiyo waamini wasisite kutoa taarifa mapema kuhusiana na uwepo wa kizuizi au uwepo wa hali kama uenda wazimu, shuruti au hofu nzito, kutokuwepo kwa ukomavu wa kutosha, matatizo ya kisaikolojia, ulevi wa kupindukia na utasa. Kwa hiyo tumeshaona kumbe hata ulevi uliopindukia unaweza ukaifanya ndoa hiyo sasa iliyokuwa inatarajiwa kufungwa isifungwe. Tumeambiwa uenda wazimu, shuruti au hofu za au nzito au shuruti au hofu nzito. Mtu unasikia unamwambia usipokubali kuolewa na mimi nitakuua tu siku moja. Sasa huyo bibi harusi akija, baba padri, huyu bwana katika kunioa kunichumbia alinisisitizia kwamba ataniua, ataniroga ataniroga nigeuke kuwa mwanaume. Watu wana mambo ya kipumbavu kweli. Alisema nisipokubali atanifanyia mbaya. Ndio maana kwa hiyo nimekuja kuolewa tu, yani sijakubaliana naye. Hapa hamna kitu hapo. Au aliniambia kwamba ataninunulia bajaji nikawape baba yangu na mama yangu, sasa hajanipa. Hapa hamna kitu hapo. Hiyo ni hofu. Kwa hiyo umeona hivi ndio vitu ambavyo waamini wanapaswa kuvileta kwa paroko kwamba, au kwa padre kwamba bwana baba padre, imeonekana kwamba hii ndoa mnayoitangaza hapa kuna shida. Huyu binti alishatishiwa, na kweli ikionekana kuna ushahidi wa kutosha, tunawatimua ofisini. Hapa hamna kitu, kwa sababu hii ndoa haina ukweli ndani yake, haina upendo ndani yake. Hapa kuna shida, unaandaa bomu kubwa, unaandaa bomu. Jambo jingine la kufikiria ni kutokuwepo kwa ukomavu. Nimewaelezea kutokuwepo kwa ukomavu. Ukomavu Kama nini? Ukomavu. Ndio hiyo nilikuwa nakuelezeni. Mtu unamkuta mtoto umeoa sasa mke wako siku ya kwanza, siku ya pili unamkuta yuko anacheza ukuti ukuti wamnati wamnati, anacheza na watoto wadogo. Unamkuta na yeye yuko anacheza glory na watoto. Sasa hapa kuna utoto uliotopea. Au unamkuta mke wako yuko anatengeneza watoto wa udongo, anafinyanga udongo, anajibebesha mwanasesere mgongoni hapo. Sasa hapa nimekula karata dume hapa. Au unamkuta mke wako yumo kati ya watoto na yeye anacheza kombolera kombolera, au anacheza michezo ya kitoto. Unasema hapa kuna problem. Aha. Kitu kingine kinachoweza kikafanya ndoa isifungwe pia ndio kama hicho tumeeleza, tumevitaja. Tunasema ukomavu wa kutosha. Mtu hana ukomavu wa kutosha. Mke wako anashinda analia tu tangu asubuhi mpaka jioni. Unauliza mama, kulikoni mama yoyo? Basi tu nimekumbuka nyumbani, nimemkumbuka baba. Hapa unasema hapa kuna shida. Hapa kuna shida hapa. Ukomavu wa kutosha. Kwa hiyo hao walioandaa haya mafundisho wanaona ndani, wameona mbali sana, wanagusa kila kona. Ndio maana ni vizuri mtu anayefunga ndoa apate kwanza mafundisho haya. Mwingine labda ana matatizo ya kisaikolojia. Matatizo ya kisaikolojia yako mengi, hili neno ni pana saikolojia. Matatizo ya kisaikolojia ni pamoja, labda anaogopa kutoka nje usiku. Yaani kama hujafika saa 1 anaacha na kupika, anaingia ndani, anafunga milango na milango ya nyumba zetu kama tunavyozifahamu, weka kinu, masufuria, nini na nini, masahani juu, na twangio pale juu. Anasema hapa bwana, anasema hapa. Unamuuliza mama watoto, mbona hujapika? Ah, naogopa mimi ikishafika saa 12 mwili wangu unakuwa na matatizo, naingia ndani. Hapo matatizo ya kisaikolojia. Ulevi wa kupindukia. Huu ulevi wakati mwingine unaweza ukawa unafikiri ni kwa wanaume tu, hata kina mama wapo walevi, kina mama. Kwa hiyo mchumba wako kama ni mlevi, unaona kabisa huyo ni mchumba wako, amebeba mzega mzega, amepeleka mara mbili mara tatu. Sasa hapa hamna kitu hapa. Unaweza watu wakasema hapana, huyu ni mlevi wa kupindukia, hataweza kukidhi vigezo na masharti ya ndoa. Vitu vingine ni utasa, utasa ambao uko wazi. Sasa utasa. Sasa utaujuaje utasa huu? Ndio sasa ugumba, labda tungetumia ugumba. Ugumba, utasa. Kule tumeona uhanithi. Uhanithi ni kwa mwanaume. Hanithi ni yule mwanaume ambaye hapati msisimko wa uwezo wa kupokea majukumu ya ndoa au tendo la ndoa, na huyo sasa hawezi kufunga ndoa. Niulizeni maswali.